Alhamdulillahi rabbil alamin, bihi nasta'inu ala umuri ddini wad-dunya, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ndugu zangu katika imani, naona tumekwisha stafidi mambo mengi kutoka kwa mashehe mbalimbali waliokuja hapa. Mimi sana hali yangu itakuwa ni ya kufunga kikao, lakini wanachuoni wa mustalah kuna kitu kule mwisho wanasema, baada ya mazungumzo mengi, kuna kitu amesema at-tardu sa'am wan nawadir. Huwa mara nyingi watu wanapopewa vitu vizito, baadaye unawaletea vitu vya kuondoa uchovu na kufanya akili ikae vizuri. Tawaleteni mkasa kidogo. Miaka hiyo ya 91 na 2 na 3, mtu wa kwanza mimi aliyenikubali katika familia yangu alikuwa ni kijana mmoja anaitwa Rubibi, alikwisha fishwa kama miaka 30 iliyopita. Miaka hiyo ndio hadithi nyingi zilizosemwa hapa tulikuwa tunazitumia kutoka ndani ya kitabu kinaitwa Fathul Majid, ni sharh ya kitabu Tauhid. Tulikuwa tunasema hadithi hizo. Sasa yule kijana alikuwa ni mdogo mdogo, miaka kama 15, 14 hivi, anakuwa ni kijana bado mcheshi, mtundu mtundu. Mimi namwambia hivi vitu ni waongo, waganga ni waongo, au watu wapiga ramli ni waongo. Sasa yule alinikubali 100 kwa 100. Sasa ikatokea siku moja, sio alikwenda akachokoloa mambo wapi, akaenda kule Mwasenga, alikuwa bado Sheikh Marise na Sheikh Mfaume Mbisu walikuwa wapo hai. Huyu Marise ninawaambieni alikuwa akimsomesha Sheikh Alfani, Uche Alfani hapa, na yeye alikuwa ni Manyema yule mzee. Sasa yule baada ya kuwasha huo moto akaenda akawaambia, katika familia yangu kuna vijana watatu walimpinga. Mmoja alikuwa anaitwa Luitana, alikwisha fishwa, Luitana Musa Rubibi. Mwingine alikuwa anaitwa Yasini Salum Rubibi, alikwisha fishwa, ila Kasim Rubibi alikuwa yupo hai, yeye yupo hai mpaka leo. Sasa akamwambia, mnataka kujua kama waganga ni waongo twende wapi? Akasema twende Mwasenga. Mwasenga ndio kuna vigogo. Akaja akaniambia, akanieleza, nikamwambia hauwezi kwenda peke yako, utaenda na mzee Hassan Bitungwa, nadhani Jafari Abubakari, mtakuwa mlikuwa mnamjua huyu mzee, amefishwa sio muda mrefu. Mzee Bitungwa akaenda kama askari wa Rubibi, wakaondoka watu watano wakaenda kule. Kumbe Rubibi alichukua jiwe analo mfukoni. Alipofika kwenye nyumba ya yule mzee, na alimwambia mzee Hasani peke yake, wale ndugu zake hakuambia, akaliweka mdomoni. Walipofika kwenye nyumba ya yule mzee, akaliweka huku likajaa. Sasa mzee Hasani mpiga debe akafika anamwambia hivi, Shekhe, tumekuja hapo, yule mtoto sio kitu gani kimempata bwana? Tatizo kubwa hivi, sio amebanwa na kitu gani? Yule mzee akaleta madubwana yake akaandika, hawa ni wale mashaitani wabaya, tayari hii ni hatari. Sasa tufanyeje mzee? Aya, tutazungumza. Huyu mtoto sio kina Rubibi, ndio. Kawaambia wazazi wake waje tuzungumze, lakini ni hatari. Sasa kijana mdogo, unajua akili zake zilivyo. Muongo lilujiwe ulu hapa tu, akalutema. We, hiyo kesi walikuja kuimaliza wazee kwa mbinde.
Wake wazee walikuwa bado ni makhurafi. Alionekana kaenda kumdhalilisha yule mzee, ikaja shida, mzee akaja akatoa macho. Sasa wewe unafundisha hata vijana mambo ya kutuletea shida, hii inakuwaje? Nikama mzee, acha wachomoe, wale ni waongo. Unaona, waganga ni waongo. Na wewe ukitaka kujua kama ni waongo, fanya kitendo ambacho unajua yeye akijui na wala hana namna ya ukijua, hawezi kukwambia. Lakini sasa ukienda na imani zako mbovu mbovu hivi ni tatizo. Haya ndio machache nawaambieni ya waganga. Nilisema nitawaleteeni kichekesho kidogo, lakini huu ni mkasa wa kweli uliotokea. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.